Tuko backstage na show imefanyika, ilikuwa ni Rider anazindua gereji yake, lakini pia mwanetu Baraka the Prince ameweza kufanya show moja kubwa sana Mwanza. Baraka, tunajua ni kipenzi cha wana Mwanza. Mzee wangu, show yako kama ya kwako wewe zimeadimika sana Mwanza, labda wana Mwanza wanataka kusikia shida ni nini, mbona hawakuoni ukifanya show kama wewe?
Hawafikii bei mapromota wenu.
Eh?
Eh.
Ni kiasi gani Baraka anahitaji kufanya show ya peke yake Mwanza?
Sasa hiyo tayari ni private things, bro.
Ah, bro, come on, bro.
Yeah, hiyo ni privacy kwa sababu siwezi mimi makubaliano yangu na promoter au mtu ambaye ananilipa kwenye biashara yoyote, hiyo ni siri yangu mimi na yeye.
Yeah. Okay.
Alafu sitakiwi kusema eti mapromota hawanilipi kiasi kadhaa.
Yes.
Maybe hata kama mtu wa kawaida anaweza kuafford hiyo bei, mimi nitadhalilisha mapromota.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hawafiki bei kwa sababu ni nini? Ni kupishana kibiashara tu, kwa sababu kila mtu anajua ana pride yake, kila mtu ana price yake, kila mtu anajua ana deserve nini kutokana na anachokifanya, au sio?
Yes. Okay. Yes. Ameshatengeneza level yake.
Kila mtu kashaika level yake.
Yes.
Yeah, man. Kwa hiyo mimi sio kwamba nafanya sana shows kwa sababu sometimes tunapishana bei na mapromota, mambo poa, asante.
That's what I mean. Yeah. Yeah.
Umeona? Sometimes
Napishana bei.
unashindana na mapromota, sio kwamba kwa ubaya, lakini wao wenyewe ni wafanyabiashara.
Yeah.
Mimi mfanyabiashara.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mfanyabiashara mwenyewe sometimes anakuwa na target zake.
Yeah.
Bana, huyu msanii anakuona ana deserve kukulipa kiasi hichi.
Yeah.
But unapokuja kwangu unaona unataka kunilipa kiasi hichi.
Yeah.
Sio pia mimi ninavyojiona unatakiwa kunilipa hicho.
Yeah.
Tena unavyonijaji sivyo nilivyo, au unavyonichukulia sivyo ambavyo mimi pia najichukulia, au engo unaoniweka sio engo mimi naojiweka, au sio?
Yeah. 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 Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tunatofautiana sometimes mtazamo, yeye anakutazama hivyo, unajitazama hivyo.
Okay, yeah. Okay.
Na sio mbaya kwa sababu hii ni biashara. Kwa hiyo sija perform muda mrefu Mwanza kwa sababu those people sometimes hawafiki ile mimi nayotaka.
Level. Yes. Mimi najua ni mkwanja mrefu kwa sababu naonaga hata wasanii wengi sasa hivi wanaviweka sana. Wanaweka in terms of dollar. Mtu angalia
Alafu mimi nalipisha dola, that's why pia mimi, amen. Hiyo pia inakuwa ni sababu. Sometimes promoter anakuambia nataka show sasa, anaambia labda anataka dola kadhaa, nataka dola elfu kadhaa, dola elfu kadhaa.
elfu ngapi?
Mtu anasema kwa nini unasema dola?
Hasa dola elfu ngapi?
Kaambia bro, mimi am a worldwide bro. Sio kwamba
Brooklyn.
muziki wangu bro anaweza kusikia Marekani, anaweza kusikia British, anaweza kusikia mtu yoyote ambaye anataka kusikia muziki wangu, sawa?
Yes, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye means muziki wangu upo worldwide.
Yep.
Akitaka kusikia Puerto Rico anasikia, akitaka kusikia mtu yoyote anasikia bro.
Yeah, for sure. So in terms of yeah.
Means na charge in terms, bro, sasa hiyo ni wewe njoo kama promoter tutaongea mimi na wewe.
Dola ngapi? Okay, sawa. Last I know, I know, I know.
Haya wana hawa mashabiki zangu yanahusu nini mambo?
Mara ya mwisho Baraka kukaa stejini kufanya show ilikuwa ni mwaka gani?
Yeah, man.
If you remember.
No, mimi nafanya sana show lakini private show.
Private. I mean hizi kubwa za yeah.
Show mimi nafanya show za mawaziri, nafanya show za sometime wa maharusi. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli bro, mimi haiwezi kupita weekend sina show.
Sasa oh, okay.
Kama sina show maybe ya taasisi fulani, maybe kampuni fulani, basi nitakuwa na show maybe ya harusi, wedding au nini.
Okay. Sasa watu wanahisi labda kufikia level ya kufanya show za harusi ni kama kujishusha au huenda basi Baraka yani amefikia level ya kufanya mpaka show kwenye harusi baba.
Kwa nini? Kwenye harusi.
Hey.
Huo ni mtazamo wako mjinga kama wewe, kwa sababu nakwambia wewe sasa ndio umesema, kwa sababu sio wao wamesema. Wewe ndio ngoja nikwambie kitu.
I don't know. Yeah.
Wewe ndio umesema, watu wanasema. So wao walokuja.
Mimi mwanao unajua lakini.
Wewe unajua kwa sababu wewe umejaji kishabiki kama wanavyojaji mashabiki.
Oh.
That's why na mimi nimekujibu kishabiki kwa sababu wewe umejaji hivyo.
Kishabiki. Sawa.
Kwa sababu nikwambie kitu, kwani anayeenda kwenye harusi sio shabiki yangu?
Ah, ni shabiki yako kwa sababu
Si deserve ku perform mimi bro, hata wewe mwenyewe ukinilipa na kuimbia wewe mwenyewe. Sio kwamba harusi tu, yani hata wewe mwenyewe ukiniambia Baraka shingapi show, nikakwambia bana, me I want this this, nataka maybe nataka bei hii au sio, tukakubaliana kwenye terms zangu, hata wewe mwenyewe nakuimbia kwa sababu mimi kuimba ndo kazi yangu.
harusi wa Okay. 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 But in terms of dollar
In terms of dollar bro, mimi nalipisha hata maharusi waulize, hata bro nakwambia kweli, MC Garaps unamjua?
kwenye harusi dola wanatoa. Yeah. Yeah. Ah, anajaribu mwana tu tunajua.
Nimesha si unamjua?
Yeah.
Basi wewe mtafute Garabi, mimi kashanipa show, anajua.
Dola wanamilipa.
Sababu sometimes maharusi wanamtumia brother kwa sababu Garabi ni Ni bro wangu, yani tuko naye karibu na nini.
Yep.
Kwa hiyo muda mwingine afu nakuta mabibi harusi ndo ana request nataka Baraka the Prince perform, au nakuta jamaa ambaye anaoa anataka Baraka the Prince perform.
Sawa. Mwezi huu. Yes.
Sasa inavyokuja hela mimi niache kwa sababu eti ni harusi, mimi I find money bro.
Hawezi kuacha hela wewe. Hata mimi siwezi kuacha hela. Ataacha hela?
Yeah man, yeah man.
Sawa, Baraka, mwezi huu ni mwezi wa 10 actually, right? Mwezi wa 10?
Wa tisa man.
Mwezi wa 9, mwezi wa 9 huu mwishoni Baraka anakuja na album.
Yeah bro, yeah.
Kwanza tunatanguliza single tatu, zote zina video. Ya kwanza yuko na Joh Makini, kuna Otile Brown, kama anatoboa siri uniambie.
Kuna Otile Brown, yeah.
Yes.
Yeah man, yeah man.
Alafu tunakuja kuachia album yetu. So nataka Baraka izungumzie kidogo kuhusiana na album, ina ngoma ngapi? Album inaitwaje? Album, alafu vijana wengi wameachia album sasa hivi na labda ya kwako inakuwa na tofauti gani?
Kwanza album yangu bro, ujue ilikuwa natangaza tangu 2021. Na imesogezwa sana mbele, ujue almost takriban mwaka mzima umekata, hatujaitoa kwa sababu bro, mimi muziki wangu nadhani leo umeona show hapa, au sio?
Oh yeah. Yes, I see, yeah.
Nimeimba nyimbo ambazo zina takriban miaka 7, miaka 6 nyuma, lakini umeona the way watu wanavyopokea, kwa sababu unavyotengeneza muziki natakiwa kutengeneza muziki ambao hata mimi leo nimekufa, sipo duniani, watoto wangu watauuza, wataenjoy, hata kama hawatapata majukumu, but income ya my music inakuwepo, wanaishi, au sio?
Yeah. Unaishi. Yes, yeah, for sure. Yes. Yeah. Yes, ionekane, yes, yeah.
Lazima ufanye muziki mzuri.
Yeah.
Kwa kama lazima ufanye muziki mzuri, unatakiwa kutumia akili ya kawaida. Hakitakiwi kutumika kipaji tu cha kawaida, lazima pia akili ya ziada, kwa sababu bro, unatengeneza kitu ambacho kinatakiwa kuishi miaka na miaka na miaka, hata miaka 10,000, miaka 1000.
Tumike akili ya ziada. Yes. Miaka mingi, yes, yeah. Yeah.
So you supposed kutumia akili mingi ambao ni maisha ya kila siku watu wanaishi, ambao hata kama hutakuwepo duniani, but history ya life ni ile ile, I change.
Nyingi sana. Yeah, for sure, yes. Yeah, po.
Kwa hiyo na take time sana sometimes kuandaa nyimbo zangu, kwa sababu naweza nikabadilisha nyimbo hata mara 1000, nikabadilisha lyrics, kwa sababu sitaki kuwapelekea wananchi muziki ya kawaida, sitaki kuwapelekea vitu vya kawaida.
Yeah, kawaida, yes, I know. By the way, nimeiona ngoma na Joh Makini mimi siri.
Kwa hiyo Jumakini video kafanya Ivan, so unajua Ivan is the danger.
Yes. Hiyo ni siri yangu, yes. Yeah.
Yeah man.
Yeah, so album inaitwaje?
Album ni The Black Prince. I'm a Black Prince, the Black Prince.
The Black? Yeah.
Yeah.
My man, The Black Panther.
Yeah bro, yeah.
Yo. Okay, ina ngoma ngapi?
Ina nyimbo 14.
14.
Yeah.
Wow. Na zote ni mpya.
Kwa hakuna hata nyimbo moja unaijua kwenye album yangu.
Zaidi ya Joh Makini.
Otherwise ya Joh Makini ndio itaanza kutoka, kwa sababu ya Joh Makini nitakuwa ni kama ndio tuseme main song kwenye album yangu.
Yeah.
Then kuna nyimbo ya Otile Brown.
Okay.
Otile Brown na mimi unajua combination yetu tukikutana gaga.
Najua combination yako iko kubwa sana, yes, yeah.
Mimi na Otile tukikutana always tuna made it, si ndio?
Inakuwaga always saa, yeah.
Yeah.
So wakati una perform pale niliona baadhi ya mashabiki wali request ngoma na Alikiba Nisamehe au kupenda kuiperform, na labda mashabiki hawajafurahishwa na hicho kwa sababu wanajua labda ngoma kali na
Kwa wamefurahisha wasanii, nimewapa reason.
ehe, why? The reason gani?
Wao kwani wamezingua? Wamerusha makopo, wamepiga mawe, wamepanic. Mbali nilivyowaambia siimbi, nikawapa reason, then wakashangilia, tukaendelea na show. So hawajakwazika.
Ah, labda okay.
Usiwasingizie mashabiki. Mbona au umetumwa na hao wasini?
Ah, we, ni nini tena ndugu yangu?
Sasa sijui au umetumwa.
Ah, okay. Kwani mnitumena nani ndugu yangu? 7 ya?
Seven hana maneno. Alafu Seven mbona mtu mzuri.
Ana maneno Alikiba. Alikiba.
Hana maneno.
Mwanao.
So mwanangu, hawezi kuwa mwanangu.
Kwa nini?
Sasa mimi na Alikiba mwana tangu lini?
Sasa okay, labda kauli ambayo umeitoa pale stage ni kuhusu Ali. Wewe ni mwanangu. Mimi pia kwenye black na ukaka black, kwenye white na ukakaga white.
Wewe unaweza Yanga akaisifia Simba kweli bro?
Unajua maana yake nini?
Manchester akaisifia Liverpool.
Maana yake nini?
Hii biashara.
Yeah.
Yeah.
I know. Sasa kama umefanya ngoma naye, unaweza ukaperform tu for mashabiki.
No comment.
No comment.
No comment.
Lakini pia mashabiki wamesikia kilicho, labda wanataka kujua kwani Baraka akasema Alikiba hivi.
Simpendi Alikiba mashabiki.
Now?
Simpendi Alikiba. Unataka niseme nini tena?
Yeah, kwa sababu
Simkubali Alikiba. Ndio maana sitataka kuimba nyimbo na yeye.
imeanza. Imeanza lini tena hii?
Bro, unataka nini tena? No comment.
Okay, sir.
Nishakubali jibu. Nimekwambia wewe si mwandishi wa habari, kuna principles zake.
Mimi nimeshazipata principles zako.
Simpendi Alikiba, nimekwambia simkubali, no comment.
Okay.
Sitaki kuelezea tena zaidi.
Okay, sawa. Album zimetoka nyingi sana. Mimi najua wakati album zinatoka ulishawahi kuzungumzia kuhusu swala la bubblegum. Nyimbo nyingi album watu wanasikiza baada ya wiki, album natembea, umezisikiza album ambazo zimetoka, right? Za baadhi ya wasanii. Kwa sababu lazima uchukue detail kwamba nani kafanya vizuri, nani kazingua, mimi napigia msumari wapi.
Majukumu ni mengi.
Ya nani ambao umesikia album?
Album ya nani katoa album mara mwisho?
Kiba, the only one king ya Diamond 4. Yeah, yes, kuna Harmonize Eh?
Ya Weusi kali sana bro. Ya Weusi naijua, ya album ya Weusi si ya Weusi, ya naifahamu, ya ni kali sana.
Kali.
Nani mwingine amesema?
Barnaba, kuna Diamond 4 katoa hivi.
Sijasikia bado, bado sijasikia album ya Barnaba. Nataka nipate time nisikie.
Yeah, 4 ya Diamond.
Sijaisikia pia, inabidi nipate time.
High School ya Harmonize.
Kali sana.
Kali.
High School nilisikia.
The one king ya Alikiba.
Kali pia, album ya Alikiba ile ni kali.
Akali. Sawa. Mtoto? Yeah. Kwenye swala la record label, labda unatamani kuanzisha hiyo kwa sababu tumeona wasanii wanakuja na lebo nyingi sasa hivi.
Of course bro, mimi yani wewe unakuwa yani nikwambia ali unakaa unakuwa kama unasahau unajua history. Bro, nikwambia kitu before ya hawa madogo wote bro, unajua hii generation mpya mimi na Mo Music si unajua ndo watu tumewa inspire hawa eh.
I know, yes. From Rock City. Yes, yeah, from Rock City.
Mimi na Mo Music ndo tulikuwa makompetita hiyo kipindi kwa sababu watu wa mwisho kabisa kutoka kwenye hii Bongo Flava industry ile miaka ya kwanza 2014 kuja mpaka 15 ilikuwa ni mimi na Mo Music. Japokuwa game ilikuwa iko tough sana, mtu kutoka ilikuwa ni ngumu. But mimi na Mo Music tulikuwa makompetita na tulifanikiwa kutoboa. Hawa wengine unajua ni watu ambao si pia tumewa inspire. Yani hawa madogo sio wamekuja nyumbani kabisa, majumbani kwetu, wamekuja kutuomba ushauri, wamelala majumbani kwetu, ni wadogo zetu. Huwezi kuniambia eti naweza kucompete na watu ambao walikuwa ni wadogo zangu au watu ambao niliwapa hadi sometime niliwashauri kwamba watu ambao nimewashauri sometimes, watu ambao niliweza kukaa nao na hata hadi leo sometimes wanakuja kuchukua ushauri, tunakaa tunawaambia bana, fanya 1 2 3 go hivi, sisi tumetangulia, tunajua matatizo yalipo, tunajua vikwazo vilipo. Hadi leo unaona sometimes watu wana sustain kwa sababu kuna pia the end ambao wanatufuata, tunaongea nao, tunashauriana nao, au sio? Kwa generation mimi ya kucompete nayo labda ni kuanzia kina Mo Music kwenda nyuma kina Diamond, kina Belle 9 na wengine huko nyuma kina Samo Kweli, kina Top C. But hii generation mpya ni wadogo zetu. Kwanza tuseme generation ya Harmonize kupanda hiyo ni au ni madogo kabisa. Yani it's not about mtaa umekupokea vipi au umeweza kufanya fitina gani watu wamekupenda. Si ndio? Kila mtu anatofautiana engo na njia. Lakini respect bro na heshima ni legacy. Kwa hiyo tunatafuta sana legacy.
Yeah.
That's why tuko hapa tuna focus na legacy.
But you made the legacy too.
Watafute legacy kwa sababu wanaimba sometimes copies ya nyimbo zetu wanaziiga, wanaimba na wanafanya vizuri.
Yes, yeah. Sometimes covers wanafanya.
Sometimes wanafanya covers.
Yep.
Au sio? Kama mimi cover zangu watoto wengi sana wamefanya. Nadhani bro unajua. Hawa ni kaka, so kama inanitouch nafurahi kwa sababu bro mimi naimba cover za kina Mbaraka Mwinshehe.
Inakutouch lakini. Juzi kwa sababu juzi na kwa nini nimeluzi hivi? Yes. Juzi nimeona Josley alimind sana kuna madogo walifanya cover.
Hadi leo. Ah, hiyo ni Jocelyn bro. Mimi nafurahi mtu akifanya cover yangu kwa sababu mimi leo naimba nyimbo ya Mbaraka Mwinshehe, leo naimba nyimbo ya kwa sababu mimi role model wangu kabisa ni Mbaraka Mwinshehe.
Yes.
Na nishafanya cover za mimi na album kabisa, hata ukimtafuta mama Mbaraka Mwinshehe, mtoto wa Mbaraka Mwinshehe mamake Lisa.
Yeah.
Atawaambia mimi tuna mpango wa mimi nafanya album ya Mbaraka Mwinshehe. Leo nimetoa exclusive.
Yeah.
Sababu ni role model wangu, ni mzee wangu na familia yake anajua kabisa ni namna gani alini inspire.
Okay.
Mbaraka Mwinshehe anajua kwa alipo, anaona, anafurahi, anakuwa proud.
Yeah. Yeah. Okay. Sawa.
Sasa kwa nini usiwe proud hata kufanya cover zako tena generation ya nyuma yako?
Okay.
Kwa sababu
Kwa hiyo kwenye swala la lebo unatamani kuingia?
no.
Kufungua ya kwako?
Ninao ya kwangu always. Mimi niko BML Bana Music Club.
Yeah, but you know my
Hivyo miaka sasa umesahau hali.
kuikuza labda inakuwaje?
Mbona ni kubwa tu, si Baraka the Prince au Baraka the Prince msanii mdogo.
Kuleta madogo. Mimi bana nafurahi sana tumepiga story na Baraka leo, amefanya jambo kubwa sana Mwanza, wana Mwanza wamempokea, amefanya show kali, ingawa natamani sana kumuona Baraka akipiga show lake hata uwanja wa Taifa.
Kufanyaje?
Wapiga show yako uwanja wa Taifa pale.
Bro, ni muda tu, that's why nioni sana kwenye matamasha pia.
Au sio?
Kwa sababu na mambo yangu pia na target nayo Watanzania tu watupe muda, watupe imani, wajue tunaandalia vitu vizuri.
Yeah.
Wajue kinachokuja is mad.
Okay.
So kawaida, that's why mtu unaweza uka take. Mimi na mwaka mzima sijatoa wimbo bro.
Yeah, I know.
Yeah. But umeona nikiingia kwenye show Yeah, yani wewe si umeona.
Watu wanakupokea sana. Mimi nahisi Baraka. Yes, Baraka.
Yeah, kwa hiyo bro, yani good music you have a life, inaishi, sio?
Yeah. Yeah. Yep.
Inayo maisha.
Yep. Kwa next time tukiwa tunakuja kuzindua album yetu nahisi tutapiga story nyingi sana Baraka.
Lakini
Sasa tukaje kapumzika.
kabisa kabisa, thank you, yeah man, thank you.
Yeah, akapumzike kwanza Baraka, yes. Shukrani sana.
Nashukuru.